Unacheza timu ambayo kama Simba wamecheza karibia wachezaji 11 ambao ni wa kigeni wote. Sasa wale wa kigeni hamna hata mmoja, wanaweza kaje kuperform vizuri? Kwa hiyo unaona kama Simba walicheza na timu ya shule tu vile.
Hakucheza na Tabora.
Kile sio kipimo halisi kwamba Simba iko vizuri ama vipi. Ile sio kipimo halisi. Ila wamejitahidi.
Ulivutiwa na nani?
Wamejitahidi. Unatukana tatu umeshinda na timu gani?
Lakini mliona goli la Awesu Awesu.
Awesu mtu. Katika watu wa SOS sikupingi. Awesu Kijili ni watu.
Golikipa yule.
Ya, yule golikipa yule akipiga mpira unaenda kushoto, yule sio golikipa.
Bwana kama
Acheze kama anavyotaka kucheza, lakini akitaka
si kama Diarra yule mambo yake ya control ile. Uliona kuna vitu mguuni mle.
sema astakafiru, sema astakafiru.
Uliviona?
Kumfananisha Diarra na golikipa yote Tanzania, sema astakafiru.
Zambia.
Diarra mfananishe na William. Yule golikipa Mamelodi ndio unaweza kumfananisha na Diarra, lakini ama golikipa wengine jamani, kudaka mdako na kudaka katika nyavu ni vitu viwili tofauti.
Zambia.
Ushacheza mdako wewe. Huyu anajua mambo ya mdako.
Wewe atakuwa anajua wewe.
Unarusha jiwe juu afu kunaingiza mbili, urusha jiwe unaingiza tatu.
Kwa hiyo mume kati ya yule Ayubu, Aishi, Salumu na Kamara, yupi sangarau kwako?
Tofauti na kucheza mpira.
Kwa sababu wote unawaponda.
Golikipa mzuri? Mimi nasema golikipa mzuri namba 1 kushinda hata Diarra, Aishi Manula.
Kwa nini Manula?
Kwanza golikipa taifa. Alafu ni Ea Manula anadaka kuliko golikipa yoyote. Hata Diarra mfikie Aishi Manula anavodaka.
Yesu kwa mnamponda kipindi kile.
Nani? Aishi Manula? Aishi Manula mimi namjua golikipa mzuri, anadaka vizuri. Ile kufungwa na Yanga ni timu nzima inasaidiana ya Yanga inakwenda kukufunga, sio kosa la mmoja mmoja. Utamlaumu Aishi Manula. Kwa mfano tulichezaga Bernard Morrison alipiga faulo, Aishi Manula akafungwa faulo ya kiwango. Hadi alisema kwamba mimi nimeona moto, akamlaumu. Faulo kama yule Aziz Ki, unavyoona kama Pacome anavyokwenda. Ni tofauti ambapo kumlaumu Aishi Manula wakati unajua Yanga ina timu. Waulize timu zilizopigwa goli 4 mpaka 5.
Siku ile Morogoro alifunga na Prison mkaanza kusema oh Karimu Mashamba Mpunga.
Aishi Manula.
Sio nyie.
Yule Mbangula mtu yule.
Mtu.
Kufungwa ile sawa.
Hiyo sawa.
Sasa mabeki wote mnapigwa kina Inonga, mnapigwa chenga, mtu anafungwa anafanyaje?
Kamara hamna shughuli mle ndani. Basi upongeze ukuta mnyama.
Wachezaji 10 wote mmepigwa chenga, yeye mmoja atafanya nini?
Basi upongeze ukuta mnyama.
Ukuta mnyama.
Chemalon pale na wale wengine wake.
Kwani Chemaloni tulivyowafunga 5, Chemaloni alikuwepo yupo hayupo? Nikumbushe tu hilo samani.
Zilishapita, si msimu uliopita.
Nikumbushe, nimesema alikuwepo, wewe nikumbushe tu.
Alikuwepo.
Alikuwepo. Sasa ukuta upo unasema ukuta wa udongo ule.
Kwa msimu huu achana aliyopita msimu uliopita.
Ule ni ukuta wa udongo ambao ukiumwagia maji unabomoka. Ukuta mgumu ambao umeruhusu goli chache kuliko yote katika ligi kuu ni Yanga Africa. Huo ndio ukuta ambao ni wa chuma, ukuta wa zege. Lakini ukuta wa nyumba ya udongo ni ukuta ule kina Chemaloni. Basi
Msimu uliopita alishia nafasi ya tatu. Msimu huu unavyoona kwa alivyoanza anza mechi tatu zao walizocheza, unaonaje?
Simba, Singida yuko vizuri.
Nimesema Simba.
Ndio nakwambia Singida yuko vizuri. Tabora huyu Tabora msimu unaoanza, maana Simba watakutana naye huko, watakutana naye huko.
So walipiga playoff yao. Wapi?
Simba wakina Yakuba Soni kina Makambo ndio watakutana na Simba huko mechi ya mwisho Tabora.
Wapi? Tabora.
Kwenye nyuki wenyewe huko. Simba hatatoboa. Kwa hiyo namba 1 ni kama kawaida Yanga Afrika, 2 Azam, 3 Singida, 4 Tabora, 5 na 6 5 sasa hapa wanagombania KMC na Simba. Nakwambia kweli 5 atashindanisha KMC na Simba.
Acha basi. Simba hii ya kimataifa.
Simba na KMC, Simba na KMC, KMC akingata meno kabisa Simba anafungwa. Mama yangu nakwambia.
Kwenye renki za CAF Simba unajua mnyama yuko mbali mno.
Simba anafungwa. Hizo ni pointi ambazo alikusanya miaka hiyo mitano iliyopita.
Sio Simba saizi.
Sio sasa hivi. Kwa hiyo zile pointi zinazidi kushuka, zinazidi kushuka. Sisi Yanga tunafika nusu finali.
Na hapo jana hawajachezesha striker wao huyo mpya aliyefika.
Nisikize nikwambie. Tunachukua klabu bingwa. Tukichukua klabu bingwa tunakuwa namba 1 sisi Afrika.
Mshukuru. Sawa.
Tunakuwa sisi, si ndio? Basi sisi tutakuwa namba 1 Afrika na timu zingine zitafuata. Simba atakuwa hata 36 kwa sababu anazidi kushuka. Hiyo ni zamani.
Sasa bana, Chumao nasikia jana haikucheza.
Nani?
Ile ambayo kupata kwa jua.
Walisema kwamba akija mtu anafanya mrefu kuliko goli kifanya wa tumemuona. Yule aua sio maua tumemuona maua anapocheza.
Mechi ya kwanza bana, mnatathmini mapema sana.
Huyo Mkwale sio nani yule anafanya goli wa na Ipe ni baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
Siwape muda. Kwa baba mmoja mama mmoja.
Yule na Ipe baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
Nani huyo mchezaji?
Yule anafanya goli wa na Ipe baba mmoja mama mmoja.
Unaitwa Steven Desse Mukwala.
Yule Desi bwana, mbona unasema Desi na kati Desi, mtangazaji pia anasema yule Desi sijui oya sijui.
Ulimuona Valente?
Yaani wale wanawacheza.
Wana wachezaji kama majina ya maua, lakini hamna kitu. Yule hapa na goli ile hapa anakosa.
Basi mpongeze Fernandez.
Debora.
Dibra.
Nyinyi mbona majina ya Simba mnayapotosha?
Haviapotoshi.
Debora unamuita Dibla, Diblo Dibalo. Debora unamuita Diblo Dibalo, wapi na wapi? Yule ni Debora. Sisi mbona Joyce Lomalisa tumemuita Joyce na kila mtu kakubali ni Joyce Lomalisa. Kila tukisema Jose hamtaki. Kila tukimuita Jose hamtaki.
Mlikuwa mnambadilisha.
Kila tukimuita Jose nyie hamtaki. Kila tukimuita Joyce hamtaki. Debora ni Debora.
Dibra haibadiliki hiyo.
Na ndio maana walisema kwamba Simba wote tumewapima wachezaji wote kipindi kile wanapima afya. Wachezaji wote tumewapima afya kasoro Debora tu.
Kwa nini?
Amejulikana na ujauzito.
Taarifa itoka wapi bwana hiyo?
Tukasema Debora yupi?
Taarifa itoka wapi hiyo? Umeitunga.
Sasa tumitunga. Wachezaji wote wamepimwa afya kasoro Debora anaonekana na ujauzito. Na kweli katika hali ya kawaida Debora kushika ujauzito sio jambo la kushangaza. Amina anashika ujauzito, Adija anashika ujauzito, Debora anashika ujauzito, sio kitu cha kushangaza.
Mwezi wa 10 sio mbali ujue.
Anajifungua au unamaanisha nini?
Tunakutana naye pale.
Tunakutana naye Debora.
Kwa Mkapa hapo. Huyo Fernandez mnaombeza beza.
Kwani hii mechi tuliwafunga goli moja alikuwepo Debora hajakuwepo? Bwana anasema Mavala, wewe ndo una kumbukumbu.
Huyo ndo alikuwepo huyo. Mimi sikuingia uwanjani.
Debora alikuwepo?
Mimi sikuingia uwanjani.
Tuliwapiga kimoja wa.
Oh, utapiga 10.
Nisikize nikwambie.
Moja kwa mbinde tena.
Nisikize nikwambie, magoli matatu yamekataliwa, mawili yamekataliwa, penalti imekataliwa.
Kwa hiyo mkifunga machache anakataliwa mengine.
Tukicheza na Simba sasa hivi tunalazimika kuifunga Simba 7 ili 6 yakataliwe, moja likubaliwe. Basi ndio tulivyojiwekea hivi.
Kwa hiyo yale mliwafunga matano yakataliwa mangapi?
Matano zimepunguzwa spidi nyingi mpaka tumefunga 5. Spidi nyingi tumevutwa mashati mengi, penalti zimekataliwa nyingi. Lakini kwamba mimi nachopendelea marefa wetu, mtu kama Arajiga, a balance. Wewe sikio ukiamka vibaya ukipigwa 9 utapigwa 9. Arajiga ni refari mzuri. Sio tusubiri afe ndio tumtetee, tumsemee vizuri. Arajiga ni refari mzuri ambayo penalti anaweka. Si ukafungwa 4 unimuone huruma, hiyo yeye Arajiga hataki. Penalti weka. Pigwa 5 unatulia. Lakini wengine wana balance michezo. Kwamba mtu amezidiwa sana wao wana balance, mimi ndo si.
Lakini sio mbaya, VR sinakuja.
Viala wao ina mambo mawili, inaweza kukukubali au isikubali.
Na nyinyi kakataa, hawa wananchi mtakuwa mmezingua.
Hebu mwangalie Kiazizi pale South Africa ile VAR ilivyofanya mambo yake.
Iligoma.
Oh, inagongea ndani VAR ina hapo wakakaa kama wiki wakaiedit eti chwa mstari sio wakaweka nini, wakasema imegongea nje.
Nasikia akasema umeme ulikatika. Yaani mshuto wa ziki mpaka VR inagoma.
VAR inagoma, VAR zinaendeshwa na binadamu, wakiamua kwamba sio. Kwa sababu yule refaria ana saa ambayo ikiingia goli inapiga kengele, inapiga vibration. Sasa ile mkono wake mimi niliona kabisa unafanya pa, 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 lakini kakataa goli.
Sawa, kwa namna ambavyo tunamuona mnyama namna alivyoanza na nyinyi mmeanza klabu bingwa, yeye yupo kombe la shirikisho. Yeye robo finali ameshazoea. Unamuonaje muonaje?
Kashuka kiwango kwa sababu shirikisho kwamba ni kombe la luza, si ndio? Tukubaliane kwanza. Shirikisho ni kombe la luza.
Mimi sijui. Mimi sijui ndio nyinyi msema.
Wewe sio kombe la luza. Haya.
Si michuano ya CAF bwana. Ni vipengele tu imegawanywa.
Namba ngapi? Ni michuano ya CAF kumbe. Kumbe ni michuano.
Ni sawa na nani FA na ligi kuu.
Sasa yeye kashinda nini mpaka anakwenda makombe yale?
Asiko nafasi ya tatu kwenye ligi.
Nafasi ya tatu.
Uko hujui kumbe.
Hivyo nafasi tatu unavaa medali gani?
Ya tatu kwenye ligi. Hakuna medali bwana.
Au una medali? Sasa wewe ni bingwa wa nini?
Sio bingwa, si kanuni zimewekwa?
Ni nani kule? Ni loser, yani kama vile msaada eh?
Ni kanuni. Kanuni.
Ni kanuni.
Kikanuni. Kikanuni.
Sasa mnajulikana bingwa mimi, si ndio? Wa pili Azam. Yule wa tatu ni kanuni.
Uko unajiuliza kaendaje endaje? Kanuni. Kanuni.
Basi sikiliza nikwambie.
Au mnataka aende bingwa wa nani? Wa FA.
Sisi tulifikaga ile shirikisho tukavaa medali finali, na ile finali sisi hatujafungwa sisi.
Wananchi kwa kujitetea.
Hatujafungwa sisi. Tumemtia kidude kule.
Sawa.
Sasa mbona sisi hatujapewa kombe?
Tuliwapongeza.
Ni kanuni pia eh?
Kanuni.
Lakini sisi tulikuwa ni kama mabingwa.
Washiriki.
Hatujafungwa sisi.
Hamjafungwa. Kanuni ndio ziliwatoa.
Sasa sikizeni nikwambie.
Na wenyewe wameenda kikanuni.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi Dar es Salaam hapa au Tanzania kuna timu tano. Kuna timu tano za maana. Yaani ukiacha Yanga, ukija Azam, ukija Singida, ukija Tabora na KMC, hizo ndio timu tano za maana ambazo zitakuja kutusaidia sisi katika maisha yetu. Kumbukeni hilo, vizazi vyetu sasa hivi hizo ndio timu tano. Usiishi kwa mazoea eti kwamba Simba sasa hivi anashuka hadi daraja. Sawa eh?
Simba anashuka daraja. Sasa mwangalie mtoto kama huyo, labda singine unaweza kukuta anaipenda Simba.
Ah, ndio maana mood yake imemtoka.
Ndio maana anakuta hapo anaongelesha mimi anakuwa na mawazo.
Ana mawazo.
Penda hata Azam, si mtoto wa mwaka 2000. Penda hata Azam. Usitumie timu za polisi zitakukondesha. Simba hawana ukumbi kama huu unaoona hapo. Kwao kuna vitanda juu kule. Simba kuna vitanda juu kule.
Unamtisha mtoto wa 2000 huyo.
Wanauza nani kule? Wanachapisha, wana print t-shirt kule Simba sio klabu. Mtoto mwaka 2000.
2000.
Ni wa Mavala FC.
Asiende Simba.
Huyo ni Mavala, timu Mavala huyo.
Timavaa kwa familia.
Okay. Safi, karibu. Mimi naitwa Silva aka Mume.
Ehe.
Niambie kuna kingine?
Eh? Sawa, nyinyi ndio mabingwa.
Kuna kingine? Lakini jamani kingine ninachotaka kuambia hichi ni cha muhimu sana. Tunacheza mechi tarehe 24 na Burundi, klabu bingwa hapo tunacheza kwa na Vitaro na Burundi wale.
Na Vitalo Burundi.
Basi tukienda kule wanataka wa Tanzania.
Ah.
Tunacheza nao pale, timu ni moja tu Afrika ni Yanga tu, zingine unataja nchi zao.
Ah, okay. Ya, ngoja umesema?
Ni Yanga. Timu yani Afrika ni Yanga, zingine unataja nchi zao.
Aha, okay.
Unaweza kusema timu ya Burundi, unaweza kusema timu ya Rwanda, timu ya Kenya, lakini Yanga ndo nitaja Yanga Afrika.
Kama ni Simba unatajaje?
Inatoka Tanzania. Timu ni moja tu Afrika ni Yanga, zingine unasema zinatoka nchi zao, kama Simba inatoka Tanzania, umemaliza.